Na mwenyekiti, tulishazungumza kwenye baraza muda mrefu sana kuwa hao watu wa magereza na polisi ikiwezekana taka taka zao zisitolewe ili tuone kama wao wanapaswa kulipa wapaswi kulipa. Lakini mwenyekiti, wamekuwa kimbilio sana kule sisi Kigoma, wanakuja huku jiji huku sijui kitengo cha taka, wanaruhusu takataka ziende kule. Sasa leo hii kama magereza wanatoa 100,000, chuo 100,000, polisi 100,000. Haya, hilo lengo talifikia wapi? Mwisho zaidi, mheshimiwa mwenyekiti, ni swala watu wa idara ya maji. Idara ya maji peke yake, mheshimiwa mwenyekiti, sisi tunawadai milioni 7. Kama sisi tu kama kata tulishindwa kulipa maji pale kwenye ofisi, walitukatia maji. Naomba nipate mwongozo juu ya hilo. Kama je, taasisi hizo kubwa zina wakubwa zaidi au sisi wenye kata ndio tunapaswa tuandae hizo pesa?
Niombe mkurugenzi afanyie kazi kwa sababu hizi taasisi kama nilivyosema zinatakiwa zilipe, na niwapongeze mfano tu naofahamu japo sio kata yangu. Kuna hospitali yetu ya mkoa pale wanalipa. Sasa kama hospitali ya mkoa inalipa, taasisi zote zinatakiwa zilipe, na wale mfano ni hospitali ya mkoa wanalipa. Na niombe tu afanyie kazi ili hizi kata husika hiyo bajeti yao iende.
Lakini pamoja na hayo, najua walikuwa wengi vigogo sana. Hapo nyuma tuliwakamata ya lazima, walikuwa wanalipa, na katika watu ambao tulikuwa hatujawapitia walikuwa ni hao wa mamlaka, wao hatukuwapitia laini yote ile mpaka shule zile pale. Nadhani kwa kuwaita itakuwa ni jambo la busara, nadhani watalipa.
Hiyo ni mamlaka ya maji.
Hivyo hivyo, pamoja na kupeleka notice, pamoja na mazungumzo kuzungumza, lakini eneo lao wahakikishe litakuwa vizuri.
Ofisi yangu tutawaandikia barua hizo taasisi zote zilizotajwa hapa kuonyesha madeni yao na mapungufu yao, na tutazipatia notice, tutazipatia barua hiyo ni kama notice ya siku 30, na kama hawatakuwa adhered na hizo siku 30, basi sisi itabidi tuondoe huduma zetu katika maeneo yao, kwa sababu tutakuwa hatuna namna nyingine tunaweza tukafanya, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwalipia wao hiyo huduma. Kwa hiyo nafikiri sasa tutapeleka notice ya siku 30 na baada ya siku 30 tutachukua hatua zinazostahiki.